Mtaa wa Machimbo umeanza zoezi la ugawaji wa vifaa vya elimu kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu, ambapo katika mtaa huo pekee inakadiriwa kuna watoto zaidi ya 100 wanaoishi katika mazingira magumu. Akizungumza na Kurasa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Machimbo Rahimu Maridadi amesema kuwa zoezi hilo ni endelevu na litakuwa likifanyika kila baada ya miezi mitatu kwa lengo la kuwawezesha watoto hao kufikia ndoto zao katika masomo.
Unakuta kwamba kuna changamoto kubwa, unakuta baadhi ya watoto hao wanakuja hapa ofisini wanasema wengine hawana mabegi, hawana madaftari, hawana peni. Umeona? Kwa hiyo mimi nikaonelea kama ofisi ya mtaa Machimbo kwamba sasa tujizatiti kile ambacho tunachokipata, chakula kile tunachokipata ambacho kitapaswa tu na familia zetu tukibane. Kama sisi mtaa tumebana, baada kubana tukaona sasa tuanze na baadhi ya watoto tuwape madaftari sambamba na peni za kuandikia, kwamba hii itapelekea sasa kuwapa chachu hata yao kutamani sasa kusoma.
Wadau mbalimbali au wadau wengine, ningependelea kwamba na wenyewe jambo kama ile anavyolifanya mwenyekiti wetu wa mtaa wetu, basi na baadhi ya mitaa mingine iweze kufanya hivyo hivyo, na pia wadau wengine ambao wanaweza kujitokeza kuwasaidia hizi kaya maskini au kaya hatarishi, basi waweze kuzisaidia, kwa sababu kwamba hawa watoto wana malengo makubwa sana na wana ndoto. Sasa ina maana kama wataenda shule ndoto zao hawezi kutimia.
Tuendelee na Kurasa. Uongozi wa serikali ya mtaa wa Mzambarauni umewataka wananchi wake kuwa watulivu katika suala la urasimishaji makazi baada ya kampuni iliyopewa kazi hiyo kufunga shughuli zake bila ya kile kilichoelezwa kwamba haikutolewa taarifa kwa wananchi. Akiongea na Kurasa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Maneno Mashaka amesema kuwa kwa sasa ofisi ya mwenyekiti kwa kushirikiana na ofisi ya diwani wanashughulikia tatizo hilo ambalo limeleta hali ya sintofahamu kwa wananchi wa mtaa wa Mzambarauni.
Tulifanya kikao mwezi wa pili cha wananchi hapa na waliweza kuelezwa hizo changamoto ambazo zinajitokeza kuhusiana na swala la urasimishaji. Moja ambalo swala la urasimishaji limekuwa gumu katika kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wanaleta mawe, wanaenda kupanda mawe mitaani kiholela. Mwenyekiti anakuwa hana taarifa, na huko wanaibiwa migogoro mingi kwa sababu wanapanda mawe pasipo kushirikisha katika wale majirani watu wanne. Na utaratibu tulikubaliana kwamba unapoenda kupanda mawe hakikisha hakuna mgogoro wa aina yoyote katika pande hizo zote nne. Ningewaomba wananchi kwanza watulie, kwa sababu taarifa naye diwani anaijua na alishasema kwamba atafanya utaratibu wa kutuita na kuita huyo mkurugenzi ili tuweze kulitatua hilo jambo. Kwa hiyo ningewaomba wananchi kwa muda huu watulie tu kwanza kidogo, wawe na subira kuhusiana na hilo jambo, lakini naamini muda mfupi linaenda kutatuliwa kupitia ngazi ya kata, diwani.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Vijana wametakiwa kuwa makini na matumizi ya mitandao ya kijamii kutokana na wengine kujiunga na makundi maovu na kusababisha kushindwa kufikia ndoto zao, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wanakuwa mabalozi wa kupinga vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto. Akizungumza na wafanyakazi pamoja na wanafunzi wa jumuiya ya Don Bosco Didia halmashauri ya Shinyanga, mratibu wa mfuko wa ruzuku kwa wanawake mkoa wa Shinyanga WFT Glory Mbia amewaasa vijana kuzingatia masomo na kuachana na mitandao ya kijamii wanapokuwa likizo, huku akiwataka wakina mama kuacha kuyafumbia macho matukio ya ukatili wa kijinsia.
Utandawazi unasumbua sana vijana. Mnaweza mkawa hapo shuleni, naamini hamruhusiwi kuwa na simu, lakini nyakati za likizo mna access na simu za wazazi, ndugu, jamaa na marafiki. Kuwa makini na namna mnavyotumia mitandao ya kijamii.
Wewe kama mwanamke ujitambue, ujiheshimu na ujikubali. Na ukiwa na haya mambo matatu, sisi kama wanajamii tutakupa nafasi yako, na hiyo nafasi na heshima yako kama mama, kama dada.
Mwanamke anatakiwa awe karibu sana na mtoto wa kike, hasa mama katika familia. Mama katika familia anatakiwa akae karibu na mwanaye, asimwogope, na hata mtoto pia anapopata tatizo anatakiwa mweleze mama kwa kina.
Elimu ya ujasiriamali iendelee kutolewa hasa kijijini, kwa sababu wakati mwingine inaishia mjini, ifike pia kijijini ambako kuna wanawake wengi ambao wanakuwa hawana hii elimu ya ujasiriamali, na imani itawasaidia sana katika kujikimu na maisha.